Msanii wa hip hop kutokea ndani ya Tanzania, rapa Wakazi, ameelezea hisia zake kuhusiana na wizi wa nyimbo kutokea Tanzania. Utakumbuka pia kulikuwa kuna sakata la wimbo wa Sensema ambapo Baddest alisema kwamba wimbo huo ni kama Rayvanny pamoja na Harmonize wameuiba kutokea kwake. So ameandika ujumbe mrefu hapa ambao una part 1 na part 2, so nitakusomea hapa. Title ni Wizi wa Nyimbo Part 1. Posti ya Sensema ilipokelewa na mtazamo hasi, wakihisi na watetea wasanii wenye majina na kumkandamiza Baddest 47. La hasha, mimi sikuwa upande wowote, ila nilisikitishwa na kitendo cha yeye kuona kazulumiwa halafu afati njia sahihi za kuisaka haki yake. Leo nitaeleza kuhusu hili swala la wizi, maana kiuhalisia lipo kweli, not necessarily this time. Wasanii wachanga wanaibiwa sana idea zao na wanakosaga pa kukimbilia. Wasanii wakubwa wana desperation ya kuendelea kuwa juu, kuhit, ndio maana wanadiriki kuwafanyia hivyo makinda. Ni kitu cha aibu na kusikitisha kuona msanii mwenye kajina ambaye alitarajiwa kumshika mkono dogo, yeye ndiyo anaishia kumkandamiza zaidi. Pia inaonyesha kuwa tumeishiwa ubunifu na kuwa vipaji vyetu ni vya ubabaishaji. Tukifanya vitu systematical, legally and professional tunaweza epuka mengi, maana ukifuata hayo punde mtu anakuibia wewe unachekelea kuelekea bank, laughing to the bank. Young artists wanateseka na hili ila hawapaswi, na big artists mnasikitisha kwa kuendelea kufanya hivi nyuma ya pazia wakati njia rahisi zipo. Ila kitu kimoja cha kuzingatia, upo muda ambao ideas zinaweza kufanana pasipo kuwa umemuibia mtu. Anasema great minds think alike. Hii imetokea sana na mifano ipo, na pia kuna watu ni too common kama wewe kusema umeibiwa. Imagine unatoa wimbo unaitwa I love you au Milele. Well, sidhani kama inahitaji uwe genius kutoa kitu kama hicho, lakini kama ukitoa I love you wiki moja au mbili baada ya ule I love you wa Kasimu Mganga, tungekuona umemgeza sababu wake umeenda, na tunaweza tusikuamini ukisema yeye kakuibia, for the fact ni idea ya kawaida na yake imetoka ya kwanza, unless una proof ya wewe kukutana naye, kumsikilizisha na pia kuwa yako ilianza kutengenezwa. Posti inayofuata nitaeleza nini cha kufanya ili kuepusha shida hizi, ili niwape shout out wasanii ambao wanawalipa wenzao ili kuandikia, na pia madogo ambao wanaandika na kuwapa kaka ama dada zao nyimbo kiroho safi. Pia mablo ambao wanawasign kabisa au kuwashika mkono songwriters. G-Boy najua umeshikwa mkono na Darasa na ni songwriter mzuri sana, na ndio ameandika kana Lady Jaydee wimbo wa Mambo Matano. So hiyo ilikuwa ni part 1. Amekuja kuandika part 2 hapa au vipi bana, ambayo part 2 inasema part 2, wizi wa nyimbo, nini cha kufanya, new artist. Sasa hapa wasanii wachanga ambao wanakuja, amewapa maelekezo, register kazi kwa urasmi, pia jitumie demo zako kwenye email, fanya kazi na big artist kwa makubaliano rasmi kimaandishi, acha kurekodi rekodi kila studio, kuwa na recording engineer wako na studio moja au mbili ambazo ndio unafanyia kazi. Punguza kutumatuma demo zako kwa watu, hasa WhatsApp. Sio kila mtu anathamini confidentiality. Ukimwandikia msanii mkubwa wimbo, kabla ya kumkabidhi, mpe masharti yako, nataka hela kolabo kwa wimbo huo ama mwingine, wimbo uwe single yenye video, mgawane mafao ya streams, aziseme au aseme wewe ndio songwriter etc. Big Artists akawaambia pia hapa kapa ushauri, kuwa na studio yako na recording engineer wako. Ukipenda idea ya msanii mchanga muombe kistaarabu na pia umlipe kama unautaka wimbo. Usikubali upcoming artist akutumie wimbo ambao haujatoka, ili uepushe ushauri. Hii ili alinifundisha AY, maana ndiyo ile factor ya kuwa wewe una idea kama hiyo, akikusikilizisha siku ukitoa yako atadai umemwibia. Punguza watu unawatumia au kuwasikilizisha kabla kazi haijatoka, especially kama huamini kiwango chao. Professionalism na secrecy. Watu wanahisi WCB na wachukia, ila mabosi wao huwa wananilisha ngoma ambayo haijatoka kila tukikutana, na mengine hadi sasa hayajatoka. So Mtu akikuvalue usimuangushe. Badala ya kuiba wimbo fanya remix kwanza, unakuwa umemsaidia dogo. Pili, wimbo kama ukihiti ina maana na wewe unakuwa umepata hiti nyingine. Niliona majuzi watu walimsema Rayvanny kuwa anadandia hits. Ni wajinga na hawajui jinsi tasnia inavyofanya kazi. Wimbo wa Zigo ulihiti mwaka mzima, ila remix ikaupa wimbo maisha tena kwa mwaka mzima mwingine. Nadhani katika nyimbo ambazo zimehit kwa muda mrefu sana kihistoria, Zigo inaingia kwenye top 5. Kama unahisi umeanza kuishiwa ubunifu au uko too busy na business hadi kukosa muda wa kutulia kuchora ngoma, ajili vijana waandike badala ya kuwaibia. Unaweza fanya hivi kwa kuassign songwriters under your record label. Sio kila siku mna saini waimbaji tu, pia unaweza kusaini songwriters and producers na composers. So ujumbe ni mrefu kweli kweli, au vipi? Amekuja EY hapa na kusema pamoja sana Godwin Aswile, la msingi sana hilo WAKAZI. Okay, huyu anasema sawa kaka mkubwa. Unasema hakuna aliyeibiwa wimbo, wanatupiga fix tu, maigizo ni mengi. Huyu anasema nimemnukuu Beberu. Amekuja Soggy Dog Hunter hapa anasema asante WAKAZI, kilio kikubwa cha wasanii kwa serikali kwa miaka mingi kimekuwa sekta hii kurasimishwa, ila sasa wasanii wenyewe baadhi naona bado hawataki kuwa rasmi. Okay, wanasema that's a high level of professionalism. Asante kwa shule ya bure kwa tasnia. So ndio hivyo, wengi wameandika vitu vingi hapa, lakini hicho ndicho ambacho WAKAZI amekiandika, sehemu ya kwanza na sehemu ya pili kuhusiana na wizi wa ngoma kutokea Bongo. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi, lakini pia tuambie wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na hiki ambacho Wabiro WAKAZI amekizungumza.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.